Ulisahau na hao vijana. Lakini saa hii unatuambia uchumi. Yes, uchumi uko juu, lakini uchumi haitateremuka na kuweka sufuria kwa kichwa, haitateremuka na kufanya maandamano. Saa hii ni kuharibu na haribu, na saa hii tutaenda hasara, na unafurahia because wewe hakuna hata vitu zako mingi. Hata Kenya saa hii ikiharibika, uko na manyumba Dubai, uko na manyumba UK, lakini utatuacha sisi hapa. Kwa hivyo wacha kuchoma nchi yetu Raila Odinga, wacha kuchoma nchi yetu Uhuru Kenyatta, wacha kuchoma. Na siogopi nikisema hivyo, siogopi. Wacha kuharibu sisi. Asante. Kuna kitu nataka kusema hapa, na my brother ameongea mambo ya maandamano. Kulingana na katiba ya Kenya, wacha kusoma hiyo tu, maandamano inastahili kupewa nini, imekubaliwa, sikatai, imekubaliwa, lakini usome hiyo article yote mzima, peaceful bila any arms. Mawe ni silaha. Wakati unarushia polisi mawe, yeye unataka akurushie nini? Tuache kublame polisi na ni sisi wenyewe tunajituma. Saa hii na nataka kuongea because viongozi kutoka Azimio vyenye wanatuambianga. Sasa viongozi wa Azimio wanakujanga wanatuambia tuende kwa barabara. Hiyo siku hawako, watoto wao wanatuangalia wajinga wakipigwa. Mimi nataka kuuliza Mwangi wa Iria, nataka kuuliza Martha Karua, Eugene Wamalwa, umekuwa minister wa defense, ulisaidia nini? Umekuwa minister wa ugatuzi, ulisaidia nini? Ulikuwa minister, tupe chenye ulifanya, chenye ulisaidia. Mwangi wa Iria, umekuwa governor 10 years Murang'a County, tupe kitu kimoja ulifanya, kama sio ukola kuimba pesa ukisema unaletea watu sijui una sijui dhara mirio aka whatever, unadanganya mpaka wamama unawaletea ng'ombe, siku 2 inakujiwa. Then you come here to tell us aka sijui vijana uju uko na watoto. Hao watoto kwa nini usiwalete katika barabara? Tujue hii shida unaongea saa hii ni shida ya mwananchi. Kwa nini nyinyi viongozi watoto wenu wakipata opportunity kidogo kuingia kwa serikali, unachukua watoto wako unawapeleka, lakini wale watoto wamesababisha ufike hapo, unasahau na wao. I want to say this, na siogopi, na I want to tell police officers wakae gagari. Ukirushiwa mawe piga risasi. Mwenye anaenda kuiba vitu za watu supermarkets, kuharibu duka za watu, huyo ni mkora. Secondary, katika sheria imesema hivi, na I want to tell police officers the right ya kutumia risasi inasemanga hivi, the first of all, defense yourself kwa wahalifu ama mtu yeyote anataka kukudhulumu. Ya pili, kuprotect mali ya Wakenya ama mioyo ya watu. That ni sheria inasema hivyo. Kwa hivyo wakati wanakuja kuiba mali, hao sio waandamaji, hao ni wakora. Deal with them vizuri sana. Wakati wanaenda kuchoma supermarkets, na I want to say this because ile kitu mpaka baya zaidi, mnaingia katika ofisi ya Deputy County Commissioner, mnaharibu vitambulisho na mnachoma. You are a terrorist. Mnastahili kupambanwa na nyinyi zaidi. Mnaenda katika Bondo Police Station mpaka officers hao bado ni binadamu, ni watoto wetu, ni our brothers, ni our sister, ni wazazi wetu. Msifikirie police officer sio binadamu. Kwa hivyo wakati unamrushia mawe na yeye akutumie ile self defense yake ni risasi, piga. Ili Kenya sio ya mtu mmoja ama watu wawili. Na I want to kuongea direct to the former president. Mwai Kibaki bado alikuwa former president, hakufanya vile vituko unafanya.
Moi alikuwa, wakati alikuwa former, hakufanya vituko vyenye unafanya. Kwa hivyo wacha kutuletea kisirani. Wacha kutuonyesha wewe ndiyo mzima sana kuliko kila mtu. Na want to ambia ambassadors. Mpaka ambassadors wenye wanakuja hapa kutuambia tukae chini. Watuambie wakati kulikuwa na election kwao Amerika kama walikaa chini. Wasituletee vituko za kwao hapa chenye hawafanyangi. Trump wakati alikataa, wakati walisema ni kuimbiwa imeimbiwa, hatukuona wakikaa chini kuzungumza. Kwa hiyo hata hapa asituletee hiyo ujinga wanatuletea hapa. Kenya shida yetu ni sisi na viongozi hawa wako. Na want to say this, na ninaongea direct. Kama we ni kiongozi yetu, kiongozi wenye tuko nao, mnakuja mnajifanya nyinyi ati vyenye mnajua uhai wa raia. Ni uhai gani mnasema hapa? Kama unakubali vijana wa nini warusha mawe. What is that peaceful? Mimi ya peaceful ni kwenda kuharibu barabara. Juzi ukatuambia sijaenda maandamano, nilikuwa na homa. After 2 days ulikuwa sijui na suluhu. Kwani hiyo homa yako ilikuwa inakubalika kwa suluhu, lakini kwa maandamano haikuwa? Wacha kututumia na usiwache kutumia vijana. And second, kama ni maandamano ututoe hapa, tupitie Muthaiga, tupitie Karen, tupitie Kileleshwa. Kama ni mawe turushe katika hizo nyumba zenu wa mahali mnakaa na mnakaa na watoto wenu. Sio kukuja kuharibu mahali sisi tunaishi. Sio kukuja kuharibu mahali sisi wenyewe tunasaidika. Ile siku, ile wakati mtafanya maandamano Karen, ile siku mtafanya maandamano Kileleshwa, ile siku mtafanya maandamano Muthaiga, saa hiyo ndio tutajua hiyo maandamano yenu ni ya ukweli. Na muweke watoto wenu hapo mbele. Lakini hapa mnakujaga mahali biashara zenu haziko. Juu hatujaiona Raila Odinga ukituma vijana barabara mahali kiwanda yako iko. Kwa nini ama hiyo barabara haikuangi na watu? Uhuru Kenyatta, kwa nini tusione ukipitia katika Thika Road mahali kinini yako iko? Ama biashara zako mahali ziko? Wacheni kutubeba kama wajinga. Wajinga waliisha Kenya. And this time sisi vijana tusibebwe ujinga na viongozi. Because wanataka kutuonyesha mimi kama huyu kijana mwenzangu, hata kama ni wa Azimio, sisi ndio usaidiana hapa, lakini wacheni kutubeba kama ujinga. Unataka tukosane na huyu kijana wakati unamwambia nirushie biashara yangu mawe, wakati mnaleta kuleta vurugu mahali nafanya biashara yangu. If you are true leaders, tupelekeni mahali mnaishi, tuende tukuje hapo tukae na nyinyi chini, saa hiyo tutaelewa. Lakini sio kukuja mahali tuko uharibu biashara, hiyo hatutakubali. Na hiyo I want to tell police officer, don't intimidate. Usiambiwe akasijui utapelekwa ICC. Sisi raia ni sisi tuko na wewe. Na ndiposa tulisema mpaka mahali tuko Githurai, wajaribu siku moja wakuje walete hiyo furugu. We will deal with them. Na hatuogopi. Hata kama ni Kenya itakaa siku mbili bila sheria haina shida. Lakini this time mtatubeba hivyo mnatubebanga. Kwani Moi washikana na Raila, Kibaki Raila, Uhuru Raila, sasa Ruto Raila. Kwani yu Raila ndiye anajuanga shida za Wakenya wote kuliko mwana mtu yeyote dunia mzima?
Amepewa kipawa cha kujua hata kwa mboma inakuanga hivi.
Tena 2017 ulipeleka vijana wetu kwa barabara na wakauawa. Hatukuona ukifanya hii ujinga. Wakati handshake ilikuja, hakuna hata kijana mmoja ulikumbuka ukamwambia tulikuwa tunapigana kuja tufanye kazi. Hakuna. Ulisahau na hao vijana. Lakini saa hii unatuambia uchumi. Yes, uchumi uko juu, lakini uchumi haitateremuka na kuweka sufuria kwa kichwa, haitateremuka na kufanya maandamano. Saa hii ni kuharibu na haribu. Na saa hii tutaenda hasara na unafurahia because wewe hakuna hata vitu zako mingi Hata Kenya saa hii ikiharibika, uko na manyumba Dubai, uko na manyumba UK, lakini utatuacha sisi hapa. Kwa hivyo wacha kuchoma nchi yetu Raila Odinga, wacha kuchoma nchi yetu Uhuru Kenyatta, wacha kuchoma. Na siogopi nikisema hivyo, siogopi. Wacha kuharibu sisi. Asante.